Karibu Tuzo Online.
Ni Derby Day katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni miamba miwili kutoka Tanzania, Dar es Salaam, katika mitaa ya Kariakoo, Jangwani na Msimbazi, Simba na Yanga. Hapa nyasi zitawaka moto kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni, na kinachoendelea hapa tangia asubuhi ni bandika bandua ya mvua. Kama ambavyo unatazama, nipo na mwamvuli na mashabiki imekuwa ngumu kwelikweli kujitokeza mapema. Wale wachache ambao wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa, kila mmoja amekuwa na mwamvuli wake ama akitafuta sehemu ambayo anaweza akatulia zaidi ili asikutane na kadhia hii ya mvua ambayo inaendelea kwa hivi sasa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo kila mmoja amekwisha tamba sana, kila mmoja amekwisha vimba sana huko mtaani, lakini mwamuzi wa nani ataendelea kutamba, mwamuzi wa nani ataendelea kuvimba mtaani ni dakika 90 ambazo zitaanza saa 11 kamili za jioni. Tayari tumekita kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Tuzo Online, kwa ajili ya kukupa kila ambacho unastahili. Kazi yetu ni kuhakikisha haupitwi na update yoyote ile kutokea hapa kwa siku ya hii leo. Kwa hiyo kama bado huja subscribe Tuzo Online, nikumbushe tu kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo kwa ajili ya kuhakikisha update zozote zile tunazokuletea basi wewe unakuwa wa kwanza. Mimi ni Zamoni Mbwale, na mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu walipokutana miamba hawa wawili ni Kibu D ambaye alisindilia msumari ule wa mwisho wa kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao la kwanza likifungwa na Henok Inonga Baka Varane. Na siku hiyo pia mvua ilinyesha kweli kweli. Hata Ahmed Ally kuelekea mchezo huu, sababu wiki zima hili limekuwa ni wiki ambalo mvua hazikatiki. Meneja huyo wa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Simba akasema msitishike sana, kwa sababu hizi ni mvua zao, kwamba hizi ni mvua za Simba na wao wanajinasibu kwamba wana vina saba na mvua. Pindi ambapo mvua zinakuwa zikinyesha, basi kuna kitu kizuri ambacho kinatokea upande wao, ndicho ambacho kitatokea hii leo. Lakini upande wa pili, klabu ya Yanga wao pia wamekuwa wakitamba, na meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ali Kamwe wiki hili lote amekuwa akitrendi kwa kile ambacho anakifanya, akisema tabulele ra. Bila shaka utakuwa ni sehemu ya watu pengine ambao hata wameingia kwenye mitandao ya kijamii kutafuta wimbo huu ambao umekuwa ukitamba sana kwa wiki hili. Dakika 90 ndio mwamuzi wa kuamua nani ambaye ataendelea kutamba kwa siku ya hii leo. Kwa hivi sasa tuendelee kupitisha kwenye maeneo mbalimbali ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ushuhudie mwenyewe kwa wale mashabiki wachache ambao wamekwisha fika, lakini pia mvua namna ambavyo imekuwa ikiendelea kunyesha kwenye maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, lakini hususan hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Karibu sana, endelea kuenjoy. Hii ni Tuzo Online.